Mtazamaji, I'm very happy kwamba maafisa wa polisi wameweza kufunguka macho na kuweza kuona kwamba wao ndio wanatumika na wao ndio wanaumia. What I'm about to show you today, mtazamaji, nataka uone jinsi ambavyo maafisa wa polisi wanateseka zaidi kipindi ambapo wanatumiwa na wanaume ambao wameketi kwa ofisi kuja kuangaisha wananchi ambao wanataka kuonyesha malalamiko yao kuelekea kwa serikali. Kitu cha kwanza, kwenye katiba ya Kenya inaruhusu Wakenya kuweza kuandamana. So Wakenya wanafuata katiba ya Kenya. Ila viongozi ambao wapo ofisini, kutokana na kwamba wao ni wa binafsi, hawataki Wakenya waweze kufaidika, wanaamua kutumia wanaume ambao wako kwenye sare, uniform, wako kwenye mawanda. Alafu hawa wanaume ambao wanatumika wao ndio wanaumia. Mtazamaji, sijaweza kufurahishwa na jinsi ambavyo maafisa wa polisi wanafundishwa lesson. Wanafundishwa lesson kwa kuweza kutumika. Cha msingi tu kile ambacho nakukaribisha kwenye kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media, zidi kupiga subscription mtazamaji, na itakuwa ni makosa kabisa iwapo sitaweza kuchukua fursa hii niweze kukurudishieni shukrani ewe ambaye umeweza kupiga subscription na umeendelea kupiga subscription na upo tayari kama hujaweza kupiga subscription kuweza kupiga subscription ili tuweze kuandamana nawe kwenye safari hii. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde ambayo yanaendelea hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu tuweze kusonga kasi mtazamaji. Maafisa wa polisi mtazamaji, baada ya kutumika na Gachagua pamoja naye Rais William Samoei Ruto, sijui kwamba hawa marais au ama huyu rais na naibu wake wameweza kuona kile ambacho maafisa wa polisi wanafanyiwa. Sijui penyao wananchi waliweza kutoa tear gas. Imagine afisa mwenye ako, sio afisa wa kawaida, sio afisa wa kawaida. Nadhani kwamba huyu ni afisa wa GSU, anti-riot, hao ambao wana deal na chaos. Ikifika kipindi ambapo afisa wa polisi anatoroka, jua hivyo mtazamaji, ameweza kulemewa. Na unajua umati ukiwa umekasirika, kipindi ambapo gharama ya maisha hapa nchini imekuwa mbaya, alafu wao wakijaribu kuandamana kuonyesha ishara kwamba wameweza kuchoka, alafu wewe afisa, wewe rafiki yangu afisa, si eti tunawadharau, tunawaheshimu kwa sababu bila nyinyi amani haitakuwa hapa nchini. Lakini sasa wewe afisa unaamua kuchokoza wananchi ambao wanaonyesha malalamiko yao. In fact mtazamaji, kabla hatujaweza kwenda mbali, nitajaribu kadri ya uwezo wangu, lakini you know YouTube is very sensitive. Nataka nikuwekee hapa. Ona. Ona hapo. Ona hapo. Hao ni maafisa wa polisi wanakimbizwa. Ona. Wanakimbizwa, wanamwagiwa tear gas. YouTube is very sensitive, lakini nitajaribu tu. Angalia. Hiyo ni tear gas wanarushiwa. Alafu kuna huyo mwenye anadandia, huyo askari mwenye anadandia. Karibu gari mkanyage. Angalia tena. Angalia, hao ni maafisa wa polisi wanatoroka mtazamaji. Hiyo ni tear gas wamerushiwa na wananchi. Cheki. Cheki. Alafu kuna mwenye gari karibu ikanyage. Angalia hapo. Angalia hapo. Angalia huyo mwenye anadandia hapo. Cheki. Karibu gari ikanyage yeye. Mtazamaji, ani watoto wa watu ambao wanatumika. Umeweza kuona hapo, huyu ni afisa wa polisi na amevaa nguo ya GSU, anti-riot police. Unajua hakuna askari mwenye anaheshimiwa hii nchi kama anti-riot police. Wao ndio wanaheshimika, hao wenye wanabeba hizi rungu ndogo ndogo pamoja na hii kioo yenye imeandikwa polisi, sijui hiyo ni bulletproof ama ni nini ya kuzuia mawe, lakini wako na bunduki. Mtazamaji, ukiweza kuona afisa wa polisi akitoroka, jua kumekaa kubaya.
Nadhani umeweza. Wacha tuone hii kitu vizuri tena. Angalia. Angalia. Angalia haki ya Mungu kama huyu karibu gari ikanyage yeye mtazamaji. Imagine sasa, unajua ni heri tusiegemee mirengo, tuweke mirengo ya Kenya Kwanza kando, Azimio kando. Sisi wote ni Wakenya, tuje pamoja. Imagine huyu ni mwanaume wa mtu ameweza kutoka kwa nyumba akiwa ameamka salama salmini, akiwa amevaa sare, akiwa anajua kwamba anaenda kazini. Amefika, amepewa orders kwamba kimbia ukimbize wananchi. Imagine afisa wa polisi lori nzima wamefika, wamelemewa. Sijui penye hao wananchi walitoa tear gas, wakati maafisa wa polisi wameweza, lakini wananchi wakati maafisa wa polisi wameweza kuingia kwa gari. Imagine hii gari yao hii gari yao hii hiyo wameingia, alafu ona hiyo tear gas yenye ilirushwa hapo ndani. Kuna tear gas ilirushwa hapo ndani. Wale wa time wameingia hapo ndani, alafu wakaweza kuwarushia tear gas mtazamaji. Sijui penye hao wananchi waliweza kutoa tear gas. Huyu ni mwanaume wa mtu ameweza kuamka kutoka kwake asubuhi na mapema akiwa ameaga familia yake, anaenda kazini, ameenda kutumika. What about arudi nyumbani akiwa amefura jicho, akiwa ameumia? Sasa kama huyu mwenye karibu gari kanyage hii magoti hapa, hii magoti hapa chini. Hebu niambie, ukiwa umerudi magoti moja hakuna, kwa sababu umeweza kutumika na wanaume ambao wako kwa nyumba. Huyu ni Rigathi Gachagua pamoja naye Rais William Samoei Ruto wapo kwa nyumba. Tusemezane tu kweli. So maafisa wa polisi wameweza kutuma ujumbe kuelekea kwa serikali kuu yake Rais William Samoei Ruto, wakiwa wanasema kwamba maandamano ya siku ya Jumatano wao hawatataka kuweza kutumika kwa sababu kanda hii imeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Wameweza kuleta joto baada ya kuweza kurushiwa tear gas, baada ya wenzao kuweza kupigwa mawe, baada ya wengine kuweza kulazwa hospitali. Hii ni baada ya kuweza kutumika kuweza kuleta utulivu, sio kuleta utulivu, kwenda kuvuruga wananchi ambao wanaandamana. Kitu cha kwanza, kitu ambacho kinafanya wananchi waweze kuandamana ni moja, gharama ya maisha hapa nchini. Mbili, hawataki hizi taxes ambazo wameweza kuwekewa. Umeona? Tatu, wanataka vijana wa bodaboda pamoja na mama mboga waweze kupewa kazi. Nne, hawataki manyanyaso hapa nchini. Kwa hivyo kipindi ambapo Wakenya wanaamua kutoka nje kuonyesha malalamiko yao, haimaanishi eti kwamba Wakenya hao ni wajinga. Hapana, Wakenya hao wanaonyesha malalamiko yao kuelekea kwa serikali ili serikali iweze kufanya kazi iwezekanavyo. Afisa wa polisi, kulingana na zile sheria ambazo aliweza kupewa kipindi cha kuingia afisini, aliambiwa aweze kuleta amani, sio kuweza kuleta vurugu. Hii ni vurugu, hii ni vurugu. Wao ndio walienda kuchokoza wananchi ambao walikuwa wanaandamana. Wananchi hawawezi wakakaa wajinga waanze kurushia maafisa wa polisi mawe. Afisa ni binadamu kama sisi, hata yeye familia yake inamtegemea. Hatuwezi tukakaa wajinga tuanze kurusha afisa wa polisi mawe, kumaanisha afisa wa polisi ndio waliweza kuchokoza wananchi kipindi ambacho walikuwa wanaonyesha malalamiko yao kuelekea kwa serikali. Sasa hivi maafisa hao wameweza kususia kabisa, Jumatano hawataki kutumika. Wameweza kusema kwamba wao hata wakiona wananchi wakiandamana hapo hivyo watawaacha waweze kuonyesha kutoridhika kwao kuelekea kwa serikali, hawatataka kuweza kutumika. Sijui mtazamaji, wewe ungekuwa na ushauri upi kuelekea kwa hao maafisa wa polisi? Sijui ungekuwa na ushauri upi kuelekea kwa hao maafisa wa polisi ambao wengi wao wanatumika na serikali. Imagine sasa umetumika na serikali, umeenda umeumia. Serikali unajua itakupeleka hospitalini iweze kukutibu, lakini wewe ndio umeumia. Familia yako itakuwa na mawazo, mwenzetu atakuwa hai, mwenzetu ataumia, ameumia wapi?
Sijui utakuwa na ushauri upi kuelekea kwa maafisa wa polisi kulingana na kile ambacho umeweza kuona leo mtazamaji, kulingana na kile ambacho umeweza kuona kutoka kwa hii kanda. Sijui utakuwa na ushauri upi kuelekea kwa maafisa wa polisi. Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi, uweze kulonga nasi, na ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kucomment kutoka kwa lile eneo ambalo unatutizama kutoka kwalo, ili tuweze kujua familia yetu ya Kenyan Media imeweza kufika wapi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Hit. Tuweze kupatana kwa video ijayo.